Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, katika video hii tutakwenda kuangalia faida zinazopatikana kutokana na mavi ama kinyesi cha mnyama anayejulikana kama tembo. Mnyama huyu unayemwona hapo, kinyesi chake kina faida kubwa sana, lakini katika video hii nitaongelea faida tano au nitaongelea maradhi matano ambayo yanaweza yakatibika kwa kutumia kinyesi cha mnyama huyo. Faida kubwa inayotokana na kinyesi cha mnyama huyo, mojawapo inatibu kipanda uso, lakini vile vile kwa wale watu ambao wanakuwa wanasumbuliwa na kutokwa na damu puani, pia kinyesi chake kinaweza kikatibu tatizo hilo. Kwa wale ambao wanakuwa wanasumbuliwa na majini katika mwili, wawe majini mahaba, wawe majini wa aina yoyote, wawe majini wachafu, basi wanaweza wakatolewa kwa kutumia kinyesi cha mnyama huyu tembo. Lakini vile vile kinyesi kile kinaweza kikatatua matatizo ya mashaitani au majini au vitu vibaya katika nyumba. Ikiwa nyumba yako unahisi na vitu vibaya, basi unaweza ukatumia kinyesi cha mnyama huyu na ukaweza kuvitoa kabisa katika nyumba yako. Lakini kwa wale watoto ambao wanakuwa wanasumbuliwa na degedege au mtoto anakuwa anashtuka shtuka usiku, unaweza ukatumia mavi ya tembo kuweza kumtibia mtu wa aina hiyo. Ya mwisho tutaangalia maradhi ya athma ama pumu, vile vile mavi haya ya tembo yanaweza yakatibu maradhi haya au mambo haya matano ndiyo nimeandaa katika video hii. Tutakwenda kuangalia ni namna gani hayo mavi ya tembo yanaweza kutumika kutatua matatizo haya. Mtazamaji, mavi ya tembo au kinyesi cha tembo kinapatikana katika maduka ya dawa za asili. Ukienda unaweza ukapata, kwa hiyo ni rahisi kabisa. Kwa kuanza, tuna faida za kinyesi au mavi ya tembo kwa wale wanaosumbuliwa na kipanda uso, basi unaweza ukatumia mavi haya ukaweza kujitatulia tatizo hilo kwa kuchoma. Unachukua mavi yaliyo makavu au kinyesi kilicho kikavu unakichoma katika moto, kisha unakuwa unahakikisha unavuta ule moshi unaotokana na kinyesi cha mavi ya tembo. Utafanya hivi mara mbili kwa siku kati ya siku 3 mpaka siku 5. Hali hiyo ya kichwa cha kipanda uso kitaweza kutoweka. Kipanda uso ni kile kichwa kinakuwa kinauma upande wa mbele, inauma tu mbele, lakini sehemu nyingine zote za kichwa zinakuwa ziko salama. Lakini pia kwa wale watu ambao wanakuwa wanasumbuliwa na maradhi ya kichwa mara kwa mara ya kawaida, wanaweza kutumia tu njia hii na wakaweza kupona tatizo hilo la kichwa kumuuma mara kwa mara. Kwa hiyo mavi haya ya tembo yana faida kubwa. Tukija katika swala la kutokwa damu puani, ikiwa mtu anasumbuliwa na matatizo ya kutokwa na damu puani na hili ni tatizo ambalo limekuwa ni la kudumu, basi anaweza akatumia mavi haya ya tembo au kinyesi cha tembo kuweza kujitatulia. Na yenyewe si ngumu sana kutumia, ni kama jinsi ambavyo mtu aliyetumia anayesumbuliwa na maradhi ya kipanda uso, ambapo utachukua kinyesi cha tembo kilicho kikavu, kisha utakuwa unakichoma katika moto, alafu ule moshi wake unakuwa unauvuta, unavuta moshi wake, unaweza ukajifunika shuka ili moshi wake uingie vizuri. Unafanya hivi mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7. Tatizo hili la kuwa mtu anatokwa na damu puani litaweza kukatika kabisa kabisa. Lakini pia tukija kwenye faida nyingine ya kinyesi hicho au mavi hayo ya tembo ni katika kutoa majini katika mwili. Mtu anakuwa anasumbuliwa na majini, aidha majini mahaba au majini mengine aina yoyote au vitu vichafu katika mwili wake, basi anaweza akatumia mavi ya tembo akaweza kujitibia kabisa na akaweza kutoka. Sasa hapa katika kutoa haya majini, mavi ya tembo peke yake hayatoshi, isipokuwa inahitajika ziongezwe na dawa nyingine kadha wa kadha ili kuweza kuipa nguvu mavi ya tembo na kuweza kutibu na kuweza kuyaondoa kabisa majini na kuondoa vitu vibaya katika mwili. Ni dawa zipi hizo? Dawa ya kwanza ni hayo hayo mavi ya tembo ambayo unatakiwa kuyapata. Mavi ya tembo unaona hapo yapo kama majani. Kwa hiyo ni katika maduka ya dawa za asili ukienda ukiuliza utapewa yakiwa katika hali hiyo. Lakini pia dawa nyingine inahitaji tupate kivumbasi. Unakiona hichi hapo ndo kivumbasi, lakini hapo utahitaji kupata majani ya kivumbasi na uyakaushe majani yawe makavu. Lakini pia dawa nyingine tunahitaji kupata mavimavi. Mavimavi huu unapatikana Maduka ya dawa za asili. Dawa nyingine tunahitaji kuipata, tunatakiwa tupate halititi. Halititi inakuwa ni ya njano kama jinsi unavyoiona hapo, na yenyewe vile vile inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Dawa nyingine tunahitaji tupate karafuu maiti. Karafuu maiti ni hichi kidonge. Hicho kidonge kinapatikana katika maduka ya dawa za asili. Na mwisho ni halmiti. Halmiti hii inayofanana na chumvi, hii inapatikana pia katika maduka ya dawa za asili. Kwa pamoja dawa hizi sita ndio zinaweza zikatengeneza dawa ya kuweza kutoa jini mahaba au zikaweza kutoa majini wa aina yoyote katika mwili. Unatengeneza vipi sasa? Hapo utahitaji kupata mavi ya tembo kama kiganja kimoja na nusu mpaka viganja viwili. Baada hapo utahitaji kupata kivumbasi, majani ya kivumbasi makavu kama kiganja kimoja. Na baada hapo utahitaji kupata mavimavi. Mavimavi utahitaji kupata vijiko vitatu vya chakula. Lakini pia vile vile utahitaji kupata halititi. Halititi hii utahitaji kupata vijiko 4 vya chakula. Lakini vile vile utahitaji kupata karafuu maiti, kidonge kimoja utakisaga, utakichanganya katika mchanganyiko wetu huo. Na baada ya hapo sasa kinakuwa kimebaki kitu kimoja ambayo ni halmiti. Dawa hizi zote utazichanganya pamoja, isipokuwa halmiti nitaitolea maelezo yake inachanganywa katika namna gani. Baada ya kuzichanganya hizi dawa kwa pamoja, utazigawanya mafungu mawili. Fungu la kwanza utakuwa unalitumia kwa ajili ya nyungu, na fungu la pili utakuwa unalitumia kwa ajili ya fusho, kujifusha. Unachoma katika moto unajifusha. Kwa hiyo sasa njia hizi, dawa hizi mbili nitakuelekeza sasa halmiti inachanganywa vipi. Kundi la kwanza ni kundi la kupiga nyungu. La kupiga nyungu utakuwa unaichukua mchanganyiko wa dawa zako hizo ulizozichanganya kwa pamoja, kidogo unaweka katika maji yako. Ukishakaweka katika maji unafunika vizuri, unachemsha. Baada ya kuchemsha, unachukua shuka unajifunika, unafunua lile sufuria lako ambalo ulikuwa umewekea dawa, basi ule mvuke uweze kukupiga katika mwili wako. Wakati unapokuwa unafunua sufuria lako, ndio unachukua hii halmiti, unachukua halmiti kisizidi kijiko kimoja, kisizidi kijiko kimoja, unamimina katika, unaweka katika sufuria lako kipindi pale ambapo unapokuwa unalifunua kwa ajili ya kujifukiza. Kwa hiyo hapo ukiweka ile halmiti inakuwa ni kali kidogo, dawa inakuwa ni kali kweli kweli. Kwa hiyo pale pumzi utakapokuwa unakosa, basi unaweza ukatoa kichwa chako ukaweza kupata hewa nzuri, kisha unaendelea kujifukiza. Utakuwa unafanya hivi mara moja kwa siku, na utafanya hivi kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kupona au kuondoka na majini. Lakini fungu la pili lenyewe linakuwa ni fungu la kufusha. Kufusha maana yake unachoma moshi wake ule ukupate, moshi wake ukupate. Sasa hapa lenyewe dawa hii, mchanganyiko wako huo utachukua na halmiti utaichanganya pamoja, kisha ndio utakuwa unakwenda kuchoma. Unakuwa unachoma, unakuwa unafanya hivi mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, na utafanya hivi kwa muda wa siku 21. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, majini hawa wachafu wataweza kutoka katika mwili wako. Lakini pia vile vile tukienda kuangalia faida nyingine ya mavi haya ya tembo, mavi haya ya tembo yanaweza pia yakatoa uchafu, yakatoa vitu vichafu au yakatoa majini katika nyumba. Ukiwa unahisi kuna uchawi uchawi, ukiwa unahisi haupati usingizi, kuna vituko ndani ya nyumba, basi unaweza ukatumia mavi haya ya tembo kuweza kujitatulia tatizo hilo. Sasa mavi haya ya tembo unatumia vipi? Unatumia kama vile mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na majini. Mchanganyiko wa dawa zote zile ndio utazitumia. Utachukua dawa zote zile kama jinsi ambavyo nilivyozieleza, alafu utachukua pamoja na utakuwa unachukua unachoma katika nyumba yako. Unachoma tu wala hujifushi. Unachoma mara moja kwa siku. Utafanya hivi kila kwa muda wa wiki moja, na baada ya hapo unaweza ukaacha, kutakuwa hakuna kitu chochote kitakaokuwa kipo ndani ya nyumba yako. Kwa wanaosumbuliwa na maradhi ya athma, vile vile unaweza ukatumia mavi haya ya tembo kujitatulia Maradhi hayo, na ni rahisi tu kama mtu ambaye aliyokuwa anatumia mwenye tatizo la kipanda uso au mwenye tatizo la kutoka na damu puani, hawa wote wanatumia njia moja tu katika kutatua tatizo hayo. Ni sawa na yule ambaye anatumia katika athma. Katika athma unachukua mavi peke yake ya tembo, unakuwa unajifusha. Unajifusha maana yake unachoma, unajifukiza, unachoma ule moshi unaovuta. Mtu ambaye anasumbuliwa na athma anakuwa anafanya hivyo mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, athma hiyo itaweza kupona kabisa, tena kwa muda mfupi na kwa haraka kabisa. Kwa hiyo hayo ni mavi ya tembo. Lakini tukimaliza pia katika matatizo ya degedege kwa watoto au kwa mtoto ambaye anakuwa anashtuka mara kwa mara, yenyewe ni rahisi tu pia, unatafuta mavi ya tembo hayo, utahitaji kupata kiganja kimoja. Utachukua halititi, utahitaji kupata vijiko viwili, lakini vile vile utahitaji kupata maganda ya kitunguu swaumu, utahitaji kupata kiasi cha kiganja kimoja cha mkono. Ukipata mvuje sawa, lakini ukikosa vile vile wala haina shida, utachanganya pamoja. Mchanganyiko huu baada ya kuchanganya utakuwa unachoma ule moshi wake, huyo mtoto uwe anauvuta ule moshi unaotokana na mchanganyiko wa vitu hivi. Utakuwa unamfanyia mtoto huyu mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, kwa siku 4 mpaka siku 7, kwa siku 5 mpaka siku 7 ataweza kupona degedege. Lakini hii ni tiba kwa watoto na si kwa watu wazima. Na kama mtoto alikuwa anashtuka shtuka, tatizo la kushtuka pia litatoweka kabisa kwa kutumia vitu hivi, kwa kutumia mavi haya ya tembo. Kwa hiyo mavi ya tembo yana faida kubwa la mtazamaji. Si tembo tu, wanyama wengi wana faida kubwa katika maisha yetu, na tutakuwa tunagusa kidogo kidogo kulingana na Mungu ambavyo atakavyokuwa ametujalia kuweza kuwafikishieni. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka hapa katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.